Nipe, nipe.
Oh sweetie, sweetie.
Nipe, nipe.
Oh sweetie.
Nipe, nipe.
Oh sweetie, sweetie.
Nipe, nipe.
Oh sweetie. Oh sweetie, sweetie.
Nipe, nipe.
Oh sweetie.
Nipe, nipe.
Oh sweetie, sweetie. Sweetie.
Kama kuisoma namba kwako nimezisoma hadi namba za Kirumi. Natamani tutenganishwe na walimwengu, tukaishi wawili kwenye mbuga ya Mikumi. Usiridhishwe na utulivu wa mto, my dear, humu mamba wamo tu.
Dakika 16 zimeshasepa saa 3 saa yetu hii hapa ya pili, na of course kama kawa tuko na Juma Ngoma kila Alhamisi huwa tunakuwa naye kwa ajili ya episode ya daktari, na leo ni episode ya 32.
Njali wa
Last week haikufanyika kwa sababu Juma Ngoma alikuwa anaumwa, lakini sio mbaya zaidi, leo tuko naye hapa na washikaji zangu. Kuna comment nyingi sana baadaye nakuja kupita nazo. Juma Ngoma tuko naye hapa. Baada ya hapo of course kuna La Profesa au vipi, uko hapa leo kwenye MIC za Jivinjari FM, tunapiga na story alafu inakuwa ni mzuka kinoma noma. Eh bana, Juma Ngoma ni aje bro? Kama kawa mzuka.
Kama kawaida, mzuka mwingi.
Eh bana, karibu sana, pole na kuumwa last week hatukufanya.
Ya.
Okay, karibu sana bro.
Asante. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu damu yangu kwa sababu kama hivyo wiki iliyopita hatukuweza kusikilizana kwa sababu yoyote tuseme ni kwa ajili ya mapenzi yake. Basi leo tena ametupatia nafasi hii hapa ya kukutana. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu. Inawezekana moja kwa moja saa hizi unanisikiliza kupitia Sua FM popote pale ulipo, unapotupata huko Dodoma, Tanga, hapa Morogoro, safi sana. Lakini vile vile shukrani za dhati nizipeleke kwako wewe rafiki ambaye unanisikiliza moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu ambayo inaitwa Juma Ngoma PF. Asante sana, lakini vile vile usisahau kusubscribe hapo chini, sawa damu yangu sababu hadithi hizi zote nzuri zitakuwa zinapatikana hapo. Haya bwana, tupo katika hadithi ya daktari na leo ni episode ya 32, lakini ni vizuri sana tukakumbushana katika episode ya 31 mambo yalikuwaje. Wale ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika mara baada ya mtu mzima Mayanga kumfumania mkewe bi mdogo anaitwa Sauda. Huku na huku baada ya fumanizi sasa tukashuhudia jinsi ambavyo Mayanga amechukua maamuzi yani ya kiume zaidi ya kupigana na mtu ila alichokifanya yeye ni kukuwa mtulivu na akamhudumia bidada Sauda ambaye alipata jeraha mpaka pale alipofanikiwa kumrudisha nyumbani akiwa na mke wake mkubwa ambaye huyo ni Zulea. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba Sauda hii ilikuwa ni mara yake ya pili kufumaniwa, na alifumaniwa na rafiki, yani rafiki dam dam wa Mayanga ambaye huyu ni Dr. Rwemamu. Sasa basi tulipoishia kabisa ni pale ambapo Mayanga akiwa na sintofahamu hapa na pale ameshawasiliana na baba yake na mjomba wake ili afikishe taarifa zile kwa baba kwamba ndio hivyo tena mke wake yani Sauda amemsaliti. Na huyu Sauda ni mwanamke ambaye alichaguliwa tu, yani alifosiwa aweze kumuoa na huyo huyo baba yake. Kwa hiyo wakati anasubiri majibu akawa amepigiwa simu na mke wa Dr. Rwemamu, Bi Fatma. Bi Fatma bwana ana makubwa kweli kweli. Kufuatia swala hili alisema kwamba anahitaji walipe kisasi, yani Mayanga na yeye walipe kisasi kufuatia kile kitendo cha mume wake Dr. Rwemamu kufumaniwa na mke wa Mayanga. Basi leo tunaendelea katika episode ya 32. Nikukumbushe tu kwamba hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyo hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood.
Bwana, tunaendelea sasa. Nasema kwamba ilipotimu majira ya saa 7 simu yangu iliita. Kuangalia, alikuwa ni baba yangu mzazi. Naam, kumekucha, nilijisemea kimoyomoyo kwa kujua tayari mjomba ameshawasilisha ujumbe wangu ambao nilimtuma kwamba aweze kumfikishia baba. Shikamoo baba. Marahaba kijana wangu, pole kwa matatizo. Alisema kwa sauti ya upole baba. Nami nikamwambia nimeshapoa mzee wangu, ingawa hadi hivi sasa sijajua nitafanya uamuzi gani kufuatia hali hii ambayo imenikuta. Mwanangu, sidhani kama kuna uamuzi mwingine sahihi zaidi ya kumpa talaka tu huyo Sauda aje kwao kupumzika. Katutia aibu kubwa sana, na nimesikitika kusikia mjomba wako akiniambia eti ni mara ya pili unamfumania tena na wanaume wawili tofauti. Nimeshangaa sana, nikajiuliza, hivi mwanangu umekuwa bwege kiasi gani kiasi kwamba unamfumania mwanamke alafu bado unaendelea kuishi naye? Yaani ungeniambia mara ile ile ya kwanza ningemfata Sauda huko huko na viboko. Puzi sana huyu mtoto. Aliongea kwa ukali sana baba. Alijisikia vibaya kwani yeye ndiye aliyekoroga kwa kunifungisha ndoa na huyo bidada Sauda. Yaani alikuwa kama vile amenisakizia matatizo. Baada ya kuzungumza na baba, nilibisha hodi kwa Sheikh Isa, kiongozi wetu wa dini huyu ambaye nilikuwa namtumia sana katika kumwomba ushauri katika masuala mbalimbali yanayohusu imani. Nienda kumwomba anipe mwanga kidogo kuhusiana na mambo ya talaka, maana hata kuiandika sikuwahi kujifunza. Basi bila hata kunitoza senti 5, Sheikh Isa alitumia muda wake kunieleza kuhusu talaka hadi mwisho wa somo. Ndipo na mimi sasa nikawa nimechagua kwamba Sauda nitamwacha kwa talaka 3, yani simtaki tena, na akipata bwana mwingine aolewe tu kiroho safi yani. Basi nirudi kumshirikisha mke wangu sasa, yani mke mkubwa Zulea, akisema kwamba kumbuka kwamba mtoto wa watu ulimtoa kwao kwa ndelemo na vifijo. Hata kama amekukosea kiasi gani, si vizuri ukamwagizia tu kwao kama zigo la maembe. Nenda naye, ukifika pale mkabidhi kwao, na talaka yake mwandikie huko huko. Huo ndio ustaarabu mume wangu. Basi alinipa ushauri huo mke wangu, yani Zulea, mara tu aliporejea kutoka kazini na kuzinasa habari hizo kutoka nyumbani kwetu kwamba baba safari hii ameruhusu mwenyewe kwamba niweze kumwacha Sauda. Siku mbili sasa baada ya ushauri wa Zulea, nilifanya kweli bwana. Baada nilifika kwa Sauda na kumwambia kwamba safari imewiva, ajiandae nimrudishe kwao. Lakini kwa nini usingenisaidia nauli tu nirudi mwenyewe? Alisema Sauda. Nadhani ni kwa sababu aliona aibu kutokana na madhambi aliyonifanyia. Ni kweli hata mimi nilitaka kurahisisha kwa kufanya kama alivyotaka yeye, ila nilikumbuka mawazo mengine niliyoambiwa na Zulea. Zulea aliniambia kwamba unaweza ukampa nauli ili arudi kwao, lakini mtu mwenyewe kama unavyomuona yule Sauda ni mtu anaonekana wa mabwana kibao tu. Inawezekana ukampa nauli alafu hatimaye Asiende popote, yani akawa ameenda kwa mabwana zake. Hatimaye huko likamkuta la kumkuta. Kwao hawamjui mtu mwingine zaidi yako wewe. Ndio maana nakushauri utoke mguu wako mguu wake Sauda hadi kwao, ili basi uweze kumkabidhisha kwa wazazi wake. Hadi hapo Sauda alikuwa ameshachelewa, hivyo sikukubaliana naye, ilibidi ajiandae tu ili nimrudishe kwao. Baada ya safari sasa, nilipomfikisha kwao Maswa na kumpa talaka yake, nilikaa siku mbili tu, ya tatu nikaamua kurudi Dar, maana mke wa Dr. Loimam alikuwa akinipigia simu mara kwa mara, na simu zake nyingi sana alikuwa akiendelea kunisisitiza kuhusiana na swala la mimi na yeye kuonana kwa ajili ya ile issue ambayo alikuwa ameniambia kwamba anahitaji tuzungumze kwa kina zaidi, ili yani tuweze kuweka mambo sawa tukiwa ana kwa ana, macho kwa macho, macho kwa macho. Oh, damu yangu, high blood. Hatari sana. Basi nilimpa jibu mwanamama Fatma kwamba nipo kijijini Shem, ila kesho kutwa hivi nitakuwa nimerudi Dar es Salaam, na usiwaze kabisa, nitakutafuta ili tuweze kuzungumza hilo swala ambalo umepanga tulizungumze. Nilimwahidi hivyo mwanamama Fatma, na sikuweza yani kumletea longolongo yoyote. Alhamis bana, saa 9 alasiri ndio ulikuwa muda na siku ambayo Mrs. Lemam aliomba niende Serena Hotel tuweze tukazungumze mambo ambayo hata mimi binafsi nilikuwa na shauku nayo sana, hata kuniambia nini huyu mwanamke. Basi nilitaka kujua kisasi ambacho yeye alikuwa anahitaji tukilipe ni kisasi gani na tutaweza kukilipa kwa mtindo gani. Mapema tu, yani saa 9 kasoro dakika kadhaa hivi nilikuwa nimeshafika kwenye hoteli hiyo yenye hadhi ya nyota 5, yani 5 star. Bwana, yalikuwa ni makutano ya siri sana kiasi kwamba hata mke wangu Zulea sikuweza kumshirikisha chochote. Ilikuwa ni Fatma na mimi, mimi na Fatma. Hebu imagine kwamba ningeanzaje kumwambia kwa mfano, haiwezekani, si eti damu yangu. Basi bana, chumba namba 97 juu kabisa ndio alikuwa amekichukua mwanamama Fatma, na alikuwa ameacha maelekezo pale reception, yani pale mapokezi. Hivyo nilipewa mwongozo mzuri hadi nilipofika na kubisha hodi sasa katika chumba cha Bi Fatma. Wow, karibu sana Mr. Mayanga. Alinipokea Fatma kwa bashasha kabisa. Fatma ambaye alionekana ametoka kuoga jamani. Unajua tena chumba kilikuwa kila kitu yani kipo ndani kwa ndani, safe contained. Basi asante sana, nilimwitikia huku nikijaribu kukwepa kwepa kulitazama umbo la Mrs. Lemam alilolisitiri na kipande tu cha taulo, yani alikuwa amekifunga kifuani, yani kipande cha taulo afu akifunga kifuani. Oh, damu yangu, high blood. Basi akasema sasa Bi Fatma kwamba feel at home maisha mela, sikutegemea kiukweli kama utawahi namna hii.
Alisema Fatma huku akinichanganyia Kiswahili na Kimombo, utadhani amezaliwa kwenye jiji la New York, nchini Marekani. Kumbe wapi bwana, ni mzigo tu asilia na wazazi wake wako pale Handeni Tanga. Kumbe ni mbwembwe tu hizi. Basi mwanaume nilikuwa nimekaribishwa kitandani pale, tukawa tumeketi. Haya mambo sasa ya kukaribishwa kitandani tena, du, hatari sana, ila nitajaribu kuwa makini. Nikiona mwenzangu anaanza kubadilika tu, nitaaga na kusepa zangu. Nilijisemea kimoyomoyo huko nikiona kwamba nipo sahihi tu kwenda mahali hapo, kwa sababu ni vizuri kuitikia wito na kukataa maneno. Kama utaona hujaridhika na hayo basi utakataa, lakini unapokuwa hujaitikia wito ndio hatari zaidi. Basi alipata fursa sasa ya kuanza kuzungumza mke wa Dr. Rweyemamu akasema kwamba dhumuni la kukuita mahali hapa ni kutaka kukuomba radhi kufuatia kile kilichotokea siku ile. Kusema ukweli, kila nikikumbuka mahusiano mazuri ya urafiki yaliyokuwa kati yako wewe na mume wangu huwa nahuzunika sana, hadi inafikia hatua ya kumwaga machozi. Unajua, nahuzunika sana kusema kweli. Najiuliza, hata kama ni shetani huyo, ni shetani gani basi ambaye aliyempitia Rweyemamu kiasi cha kufikia hatua ya kutembea na mke wako halali kabisa wa ndoa. Alisema maneno hayo kwa hisia kali sana Mrs. Rweyemamu, kisha akanambia kwamba ana ujumbe wangu kutoka kwa mume wake. Hapo sasa alichukua simu yake na kunisikilizisha sauti ya mumewe Dr. Rweyemamu akisema, nashindwa hata kupata picha ya maumivu niliyokusababishia rafiki yangu Mayanga. Kwa kweli ni unyama ambao hadi dakika hii najutia sana, na najiuliza kwamba niliwezaje kutekeleza haya niliyoyafanya. Sina kitu kingine cha kukupa chenye thamani ya mkeo zaidi ya kukupa ruhusa ya kufanya mapenzi na mke wangu. Tafadhali sana, naomba unipe adhabu hiyo my friend. Kisha mimi na wewe tusameheane kwa yote yaliyotokea. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Dr. Rweyemamu. Unajua, nilibaki nimeduaa baada ya kusikiliza ujumbe huo. Nikamwambia Mrs. Rweyemamu, we mwanamke, hivi hebu jaribu kuplay tena nisikie anachosema Rweyemamu. Manake kama sijasikia vizuri hivi. Bwana, damu yangu, hiyo ni episode ya 32 ya Daktari. Tumeshaona namna ambavyo tayari Mrs. Rweyemamu yupo chumbani na Mayanga, na kinachoendelea ndio hicho ambacho umekisikia. Je, ni kitu gani basi ambacho kitatokea? Mr. Mayanga atakubali kufanya mambo yetu yale na mwanamama Fatma kama kulipa kisasi kama ambavyo Dr. Rweyemamu amesema, au atakataa na kukimbia kama alivyotuahidi mwanzo kabisa wakati anaingia katika chumba hicho. Yote hayo tutayapata katika episode ya 33. Itakuwa ni Alhamis ijayo. Lakini kwa wewe damu yangu ambayo unanisikiza kupitia YouTube, tutaisikiliza hii Ijumaa, sawa, Ijumaa ijayo. Safi sana. Baada ya kumaliza hayo basi, tumalize na love message, sawa damu yangu, Love message bwana ambazo niko nazo usiku wa leo. Kumbuka kwamba love message ni kitu ambacho huwa anakifanya kila siku iendayo kwa Mungu, huwa anatoa love message mbili. Na leo basi love message ambazo nimekuandalia ni ipo moja ya kumtumia mpenzi ambaye penzi lenu linachungulia kaburi. Yaani upo tu unajua unaishi na mtu lakini unaona kabisa 1, 2, 3. Kama ikifika 10 hivi au 10 inaweza isiwakute kabisa, mkawa mmeshayamaliza, yani mahusiano yakawa yamevunjika. Lakini love message nyingine ni ya kumfanya mpenzi wako ajione special. Kwa hiyo basi ikiwa unazihitaji hizi message, jinsi ya kufanya ni rahisi sana. Kuna viwango ambavyo hivi basi ni viwango ambavyo vya kufanya, yani usinichoshe mimi. Sawa. Na kwa siku ni shilingi 250 kwa siku ikiwa unahitaji love message, lakini kwa siku tatu ni shilingi 500, wiki moja yani siku 7 shilingi 1000, wiki 2 2000, wiki 3 3000, wiki 4 4000. Sawa damu yangu. Kwa hiyo sasa kila siku utakuwa unapata love message mbili na kipande cha hadithi ya daktari ambayo ndio hii hapa umetoka kuisikiliza leo. Sasa unachotakiwa kufanya, utaniandikia kiwango ambacho wewe unahitaji kulipia. Yani kwa saizi una shilingi ngapi? Shilingi ngapi damu yangu ambayo wewe unahitaji kupata love message labda kwa wiki, kwa mwezi na kadhalika. Kama unataka kunikomesha labda kwa mwezi mzima upate jumla ya love message 60 mpaka mwezi unakamilika, utaanza kuniandikia 4000, alafu jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu, nambari ya mahaba hii ambayo ni 0755 826 931. Kama unahitaji labda za 1000, utaanza hivyo hivyo shilingi 1000, jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. Haya bwana, nikukumbushe tu kwamba sasa kwamba unaweza ukatembelea platform zetu YouTube, natumia Juma Ngoma PF. Ingia pale utakutana na episode zilizopita. Inawezekana labda umechelewa saa hizi umekuta ndio niko mwishoni tu bwana. Basi ingia pale YouTube utaandika Juma Ngoma PF, usisahau kusubscribe, utapata pia episode ya 31 na zilizopita ya daktari. Lakini Facebook natumia pia Juma Ngoma PF, kuna hadithi mpya pale inaitwa Mwakasege, imeanza leo, nenda kaisome. Instagram pia natumia Juma Ngoma PF. Niseme asante kwa Upendo Angelo, Stella pia asante sana kutoka maeneo fulani hivi ya Kionda, Jerope kutoka maeneo ya Melela, Rosie ananisikiliza sana kupitia YouTube, anapatikana Rose Mwakasege anapatikana maeneo ya Dar es Salaam pale. Lakini kuna mwanamama Salma, Salma mama wa Love Kiss Series, yeye anapatikana pande za Arusha, pia anatusikiliza kwa uzuri kabisa kupitia YouTube channel. Mwisho kabisa niseme asante kwa manager wangu anaitwa makerbluzz ambaye anahakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa kupitia upande wa mitandao ya kijamii. WhatsApp natumia 0755 826 931. Mpaka wakati mwingine niseme asante sana kwa kunisikiliza damu yangu. Bye bye.